Guys, ningependa kuwasalimu. Hamjambo. Huyu hapa ni wenu Joyce Kariuki. Ama ungependa kuniita, unaweza niita pia Joy. Ni siku njema, nasema ni asanti. Though bado sijaweza kuwa sawa kabisa, kwa sababu bado ningali natafuta watoto. Ningali natafuta wasichana wangu. Ningali natafuta wapendwa wangu. Na sijafanikiwa. Jana tulipofika mahali ambapo walikuwa, though sijui vizuri kama wangu walikuwepo, ni ile tu nimeweka imani mbele na sijui kama wangu walikuwepo, though tulipata wamesafirishwa. Wale ambao wako na hawa watoto wangu na pia watoto wa watu wengine, siku yenyu itafika mwisho. Siku yenyu itafika mwisho kwa sababu sioni vile mnaweza kuwa mnasafirisha watoto from one place to another. Mkisikia wanatafutwa, mnawatoa hapa siku mbili, mnawapeleka mahali kwingine, mnawatoa hapa, mnawarudisha hivi. Kuna mahali tu mtakutana tu na maaskari ama mkutane tu na watu. Mkiwa tu mmewabeba tu hivyo hivyo, mshikiwe tu hapo. Hata before muwafikishe. Huwezi kuwa unatendea watu vibaya kwa hii dunia na Mungu akuache tu. We tenda tu. Tenda. Na siku yako inakuja. Mimi, wengi wenyu mmenikashifu kwa sababu nilienda kwa daktari wa mitishamba. Sio kupenda kwangu, naishi nikirudia tu, sio kupenda kwangu. Ni situation inakusukuma. Unasema wacha nigeuke pande ingine nione vile kutakuwa. Na mimi sio wa kwanza. My friend, nilipoenda huko kwa huyo daktari wa mitishamba, nilishangaa. Watu wako hivi, watu wamejaa. Watu wako na story tofauti. Watu wamejawa na mambo. Yaani wako na hasira ndani yao. Yaani nilijiangalia tu hivi mimi Joyce nikiwa hapo naona ni mimi tu ndio nimetulia kama maji ya mtungi. Nakwambia watu wako hapo wanasema life. Nikiingia pale kwa huyu daktari, nataka mwenye alinifanyia kitu fulani atumiwe nyuki. Mwingine anasema nataka mwenye alinifanyia kitu fulani atumiwe nyoka kwake. Mwingine unasikia nataka akule nyasi. Kila mtu ako na mambo yake ambayo akiulizwa na huyu daktari atasema. Mimi yangu ilikuwa kupatia tu watu macho na kusikiza. Mimi mahali pale nikienda, si kuenda kuharibu mtu, si kuenda kutumana ati atumiwe kitu fulani. Mimi na focus na watoto. Nilienda pale, niko bado kwa lane. Sijafikia hicho kiwango, na ukiona wamefikia hiyo kiwango ni wao. Na siwezi nikawaambia mnakosea. Wako kwenye kiatu, hiyo kitu ambayo wanaisikia ni wao ndio wamevalia hiyo kiatu, ndio maana wanasema nikifika mahali pale nitasema wafanyiwe hivi. Mimi siwezi kukataza mtu kwa sababu kama haijakupata, haijakupata. Unaweza jaribu kuambia huyo mtu hapana, usiseme hivyo, ni makosa, akugonge kofi, kwa sababu ile hasira ako nayo huwezi mtoa mahali pale. So mimi nilienda pale na focus moja ya mtoto, watoto. Watoto ndio walinipeleka pale. Na sijaenda pale niseme ati oh, wafanyiwe hivi. Hapana, bado sijafika hapo. Mimi na focus na watoto na ninajua niko na imani watoto wangu watapatikana. Tayari tumepata kujua visehemu tofauti tofauti. Hiyo ilitufungua macho, tukajua kuna visehemu ambavyo watoto wanachukuliwa, wanatolewa hapa to another place hapa, yani hivi hivi, wanatolewa hapa hivi, wanatolewa hapa hivi, hivyo hivyo. Pia tumeshapata Place ingine ambayo sitataja ni wapi kwa sababu ni places mob, wanatolewa hapa wanapelekwa hivyo hivyo. Sitasema kwa sababu ya security, na ninajua nitapata watoto wangu. I know. I know, niko na imani ya hali ya juu sana sana sana. Nitapata watoto wangu. Na kusema tu ukweli, mmekuwa marafiki zangu kwa sababu mmekuwa mkinitazama, mmekuwa mkinipa sikio, mmekuwa mkiniongoza kwa pale comment sections, mmekuwa mkinipatia nini, yani good advices, na wengine advices zao ni za maybe ni matusi, bado ni good advice, na mtaremain kuwa marafiki zangu. Mimi kwa kweli sijalishwi na mtu akinitusi au mtu akinidhulumu au I know how to handle. Hata ukinifukuza kwako na tuko marafiki, I know how to handle. Utaniona tu. By the way, guys, thank you very much kwa kusimama na mimi, na ninajua tu tunaenda barabara moja. Lazima hii maneno itaisha tu. Unaona? Mimi ni mmoja wa wale ambao wanakubali kusema yale ambayo yanatendeka. Wengi wamejificha huku chini ya maji. Nilienda pale kwa huyo daktari, watu wamejaa hivi, lakini hawataki kamera, wanataka kuenda chini ya maji. Mambo inafanyika, my friend, mambo inafanyika. So nasema ni asanti kwa kunisikiza, na katika comment section zenyu nipatieni mwelekeo, na hata mkiweza mniombee sana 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 sana. Thank you very much. Till next time. Bye bye.